Rafiki, kwa majina naitwa Yusufu Samson Ruben, mwenyekiti chama cha Tucasa Duce, pia ni miongoni mwa wazee wa kanisa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Keko. Niko hapa kukupatia habari njema juu ya sikukuu za vibanda au makambi yanayotarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 22 hadi tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka huu 2023. Hivyo kama ndugu, jamaa, rafiki, mwanachama na washiriki wote, mnaombwa kushiriki makambi haya kwa kutoa sadaka zenu za shukrani kwa Mungu pamoja na sadaka ya uwezeshaji wa kambi hili. Pia uwepo wako ni wa muhimu sana katika kambi hili ili kushiriki pamoja mbaraka huu ambao Mwenyezi Mungu ametuandalia kwa mwaka huu kupata. Bwana akubariki sana unapopanga kushiriki kambi hili la pekee kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Hello rafiki, kwa majina.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa wakati huu tunapoingia katika, na wakaribisha tuweze kufungua vitabu vyetu. Wimbo namba 41. Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani.
Karibuni sasa tusimame na wimbo namba 12.
Sifu Mungu wa neema, enyi.
Baba wa mbinguni, wakati umefika, utuhudumie tena kwa neno lako. Tunajikabidhi kwako, tuko tayari utufundishe kwa jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma fungu kuu kutoka kitabu cha Isaya. Naomba Biblia nyingine, naona inastaki. Ni Isaya 5 fungu la 8. Sijui betri iko low, sijui. Anaona imekubali.
Hello rafiki, kwa majina naitwa Yusufu Samson Ruben, mwenyekiti chama cha Tucasa Duce, pia ni miongoni mwa wazee wa kanisa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Keko. Niko hapa.
8. Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, nitume nami. Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niposema, mimi hapa, nitume Bwana. Narudia. Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, nitume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo nikasema, mimi hapa, nitume mimi. Bwana abariki somo hilo.
Hello rafiki, kwa majina naitwa Yusufu Samson Ruben, mwenyekiti chama cha Tucasa Duce, pia ni miongoni mwa wazee wa kanisa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Keko. Niko hapa kukupatia habari njema juu ya sikukuu za vibanda au makambi yanayotarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 22 hadi tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka huu 2023. Hivyo kama ndugu, jamaa, rafiki, mwanachama na washiriki wote, mnaombwa kushiriki makambi haya kwa kutoa sadaka zenu za shukrani kwa Mungu pamoja na sadaka ya uwezeshaji wa kambi hili. Pia uwepo wako ni wa muhimu sana katika kambi hili ili kushiriki pamoja mbaraka huu ambao Mungu.
Nani atayavuna? Kwa kudumu anaita, zawadi atatoa. Nani atakayejibu? Ndipo Bwana nitume.
Sujudu wote tupate kuomba. Uhimidiwe Mwenyezi Mungu usiye mahali pa juu mbinguni patakatifu. Tumesujudu mbele zako jioni ya leo tukiomba toba. Mtumishi wako anapojiandaa kuja kusimama, kuna sauti itasema, nipo Bwana nitume. Jioni ya leo tuko tayari kutumwa shambani mwako. Zaidi ya yote, muongoze mtumishi wako atakapokuwa analeta hili somo jioni la leo. Sisi tulio sujudu machoni pako Mungu wetu, tuna mahitaji mengi ya kimwili, ya kiroho na hata kifamilia. Tunaposujudu hapa chini, tunayaleta mikononi mwako ili wiki hii isipite bure, tuweze kuona mabadiliko. Endelea kubariki siku mbili zilizobaki hata tutakapofikia tamati ya makambi haya. Lakini zaidi ya yote, sogea hatua mbele kukaribia kiti chako cha enzi. Tunaomba hayo tukiamini uko nasi kuanzia sasa na hata milele. Wote tuseme amina.
Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe tena katika ibada nyingine ya jioni. Tunapenda sana kumshukuru Mungu kwa wema na fadhili zake alizotufanyia. Mimi mwenyekiti wa ibada hii naitwa Emmanuel Shemeli. Tumeambatana na Dr. Owino, ametuletea fungu pamoja na ombi. Tutakuwa na mchungaji Kivuo kwa ajili ya somo la sadaka. Pastor Mareiwa atakuja kwa ajili ya ibada. Kuna kwaya ya vijana mpo? Wakati sadaka zinatolewa mtatuletea wimbo, lakini ndugu zetu kutoka Kampala, wakati mtumishi wa Mungu anajiandaa kusimama, basi na ninyi mtatuletea wimbo. Tubarikiwe sote tunapozingatia utaratibu huo. Bwana awabariki sana. Karibuni sana kwa ajili ya ibada ya jioni ya leo.
Bwana asifiwe. Niwakaribishe kumwabudu Mungu wetu kwa njia ya matoleo. Fungua Biblia zetu Luka sura ya 19 fungu la 8 na la 9. Maneno ya Bwana anasema, Zakayo akasema, akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa masikini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa ila, namrudishia mara nne. Napenda jibu la Yesu, fungu la 9. Yesu akamwambia, leo leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahim. Sasa wazo la Zakayo la sehemu ya pili ya fungu, ikiwa nimemnyang'anya mtu, ikiwa nimemwibia mtu, ninarudisha, nitamrudishia. Na Yesu anafurahia mtazamo wa Zakayo wa kujitambua kwamba amekuwa ameiba, ameibia watu, amenyang'anya watu, amedhulumu. Na furaha ya Yesu ya Zakayo kujitoa, kurudisha kwa uaminifu vile ambavyo alichukua kwa watu, Akasema leo wokovu umefika. Sasa angalia Malaki 3 fungu tu la 8. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Aha. Zakayo alitambua aliwaibia watu, na aliporudisha akapata tamko la wokovu. Mara ngapi tumemwibia Mungu zaka na sadaka? Unafikiri Mungu anatamka nini juu yangu na juu yako? Maana Zakayo alipojitambua zote alizoiba, aliporudisha akapewa tamko, wokovu umefika. Na Mungu katika neno lake anasema tunamuibia. Na hata hapa tulipo tunajua mara kadhaa tumemwibia Mungu. Katika jioni ya leo Mungu analeta habari njema tunaporudisha kwa uaminifu vya Bwana kwa kujitoa. Bwana anabariki na kuleta wokovu. Mungu atusaidie kila mmoja wetu pale ambapo tumemwibia Mungu turudishe kwa uaminifu. Lakini jioni ya leo tena tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wake kwa safari ya mwaka mzima mpaka sasa. Jioni tutoe kwa Mungu wetu. Basi tuinamishe nyuso tunapoombea. Baba, asante kwa mibaraka mikubwa. Mbaraka wa kwanza, mbaraka wa pumzi ya uhai. Lakini Bwana umetutendea makuu kwa safari ya mwaka mzima. Tumetembea kwenye vyombo vya usafiri vya binafsi na vya public, tumepanda bodaboda, tumepanda bajaji, tumetembea kwa mguu, nyumba zetu zimekuwa salama. Umetutendea mambo makubwa sana. Katika jioni ya leo, Roho wako atukumbushe wema wako, baraka zako na matendo yako makuu katika maisha yetu. Turudishe vilivyo vyako kama sehemu ya kukushukuru kwa matendo yako makuu. Bariki na hata zaidi kwa kila mmoja wetu. Twaomba kwa imani kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Wanadamu wote tuache dhambi, tunaye kuhani mwombezi wetu mbinguni, atuombea, atutetea kwake Mungu Baba, atutakasa na kutusamehe. Yupo kwenye chumba cha patakatifu, cha patakatifu sana. Wanadamu wote tuache dhambi, tunaye kuhani mwombezi wetu, yupo mbinguni, atuombea, atutetea kwake Mungu Baba, atutakasa na kutusamehe. Yupo kwenye chumba cha patakatifu, cha patakatifu.
Patakatifu.
Sasa lafunguliwa li wazi
Mfalume ameketi,
katika kiti cha enzi.
atuombea kwa Baba yake, ili tuweze patanishwa naye.
Wanadamu wote na tukikaribia kiti cha rehema,
Fumbo la patakatifu
sasa lafunguliwa li wazi
Mfalume ameketi,
katika kiti cha enzi.
atuombea kwa Baba yake, ili tuweze patanishwa naye.
Wanadamu wote na tukikaribia kiti cha rehema, wanadamu wote tuache dhambi, tunaye kuhani mwombezi wetu yupo mbinguni, atuombea, atutetea kwake Mungu Baba, atutakasa na kutusamehe.
Wanadamu.
Yupo kwenye chumba cha patakatifu, cha patakatifu sana. Wanadamu wote tuache dhambi, tunaye kuhani mwombezi wetu yupo mbinguni, atuombea, atutetea kwake Mungu Baba, atutakasa na kutusamehe. Yupo kwenye chumba cha patakatifu, cha patakatifu sana. Ikiwa kuhani wetu yuko juu mbinguni, asubiri tupeleke toba zetu, atusamehe. Twapaswa kuja kwake kwa ujasiri, tangu sasa tuyashike maungamo yetu, ikiwa kuhani wetu yuko juu mbinguni, asubiri tupeleke toba zetu, atusamehe. Wote twapaswa kuja kwake kwa ujasiri, tangu sasa tuyashike maungamo yetu, maungamo yetu, ikiwa kuhani wetu yuko juu mbinguni, asubiri tupeleke toba zetu, atusamehe. Wote twapaswa kuja kwake kwa ujasiri, tangu sasa tuyashike maungamo yetu, maungamo yetu, twapaswa kuja kwake kwa ujasiri, tangu sasa tuyashike maungamo yetu, maungamo yetu, twapaswa kuja kwake kwa ujasiri, tangu sasa tuyashike maungamo yetu.
Tunapita wakati mgumu usioelezeka, chukizo la uharibifu nalo latimia. Dalili zilizotabiriwa twaziona yakini, hakuna lililo jipya, punde yote yatatimia. Hakuna lililo jipya, punde yote yatatimia. Ni wakati wa kujibidisha kumtafuta Bwana, yatakapokoma maisha, tuwe wote upande wake. Ni wakati wa kujibidisha kumtafuta Bwana, yatakapokoma maisha, tuwe wote upande wake. Umefika wakati mgumu kwa ndugu wote wa Kristo, tunaoifanya ibada yetu kwa Mungu kwa mazoea. Ghadhabu yake itamwagwa kwetu tusiposikia, na tumwabudu leo kwa roho nayo kweli yote. Na tumwabudu leo kwa roho nayo kweli yote. Ni wakati wa kujibidisha kumtafuta Bwana, yatakapokoma maisha, tuwe wote upande wake. Ni wakati wa kujibidisha kumtafuta Bwana, yatakapokoma maisha, tuwe wote upande wake. Ni wakati wa kujibidisha kumtafuta Bwana, yatakapokoma maisha, tuwe wote upande wake.
Hello rafiki, kwa majina naitwa Yusufu Samson Ruben, mwenyekiti chama cha Tucasa Duce, pia ni miongoni mwa wazee wa kanisa katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Hello rafiki, kwa majina naitwa
Leo ninapenda kuwakaribisha katika kipindi cha neno la Mungu na maombi. Sanduku letu la maombi ambalo jana tuliliweka wakfu lipo tena leo kwa maombi. Kwa hivyo andika maombi yako, na wakati utakapofika tutayaweka tena katika sanduku letu la maombi. Mungu ana Anasikia maombi na bado anajibu maombi. Mungu na atusaidie sana. Lakini tunaendelea na mradi wetu wa utume kuwafikia wengine waliokata tamaa wapate matumaini tulionayo sisi kwa njia ya vitabu. Ninatambua kuna watu tayari wamekwisha kutoa. Nimepewa taarifa jioni ya leo tuna vitabu takribani 33. Sasa ni idadi ndogo, tulitamani angalau tuwe na vitabu 100. Tuna ahadi za vitabu kama 30 hivi hazijatolewa. Tunatamani leo tupate vitabu hivyo ili kesho turatibu utaratibu wa namna ya kuvifikisha kwa ndugu zetu kwenye campus yetu hapa. Kwa hiyo ikiwa umeahidi na hujaleta kitabu, Mungu akusaidie leo utimize ahadi yako. Ukishindwa kabisa, kesho asubuhi kipindi kile cha kwanza, basi kilete hicho kitabu. Na wale ambao jana wakuwepo, jioni ya leo baada ya ibada nitakuomba na wewe uandike ahadi yako ya kitabu kama una cash. Lakini kama una cash, basi vitabu vitakuwepo hapa, ununue hata kitabu kimoja tu, angalau kitabu kimoja. Lakini sisi tuliobarikiwa zaidi tunanunua kuanzia vitabu viwili na kuendelea. Mzee wangu Dr. Wino hakuwepo jana, atatoa vitabu zaidi ya kimoja. Basi na wengine na wengine ambao wamefika leo. Sikiza nikwambie kitu. Kuna nguvu kubwa sana katika sadaka ya utume. Mimi niliongolewa muamini Yesu kwenye effort iliyofadhiliwa na mama mjane kijijini kwetu. Mama mjane. Kijiji chetu kilikuwa na familia mbili za Wasabato, ikiwemo ya mama huyo mjane. Alipovuna mpunga magunia kadhaa, akatoa gunia moja likawa la pesa ya nauli kuleta waimbaji kutoka kijiji fulani na mhubiri mzee mmoja, mzee wa kanisa. Akatoa gunia lingine akanunua mahindi, na lingine akakoboa akapatikana mchele, na lingine tena ikawa la mahitaji ya hapa. Akadhamini ile effort peke yake. Yule effort ilifanyika chini ya kwenye kiwanja cha shule ya msingi. Mimi nilikuwa ninasoma shule hiyo, iko juu mlimani, chini yake kiwanjani pale fanyika. Sisi tulikuwa tunatoka shule tunakutana na watu wanaimba. Kwa mara ya kwanza mimi nikaona mama mtu mzima ananiachia kiti. Najua Wasukuma, Usukumani kule mtoto ndiye mtu wa mwisho kupata kila kitu. Hata maji ya kunawa anaanzia baba. Maji yale yale ananawa baba, atanawa kaka yetu, anafuata kaka anayefuata, ananawa. Wewe wa mwisho unayanawa yale ya mwisho, yale machafu. Kwa hiyo siku hiyo na Sukumani kule akitokea mgeni au mtu mkubwa, hata kwa bahati, hata kama hujamuona umekalia kiti, yaani utashangaa limekudondokea likitu kama ni jiwe au nini, kama sio kibao au kofi. Siku hiyo nikakuta eti wa baba, karibu kijana, nikasema hawa wametoka dunia gani? Niko hapo nasoma shule ya msingi, nimechafuka, sina viatu miguuni, mavumbi kila sehemu. Nikapewa kile kiti, nika watu wenye upendo wako pale wananifungulia Biblia. Nikasema kama hawa ndio Wakristo wa Adventista wa Sabato, na mimi nataka niwe kama hawa. Tangu hapo nikafuatana nao, nikabatizwa. Na kalibatizwa, nilibatizwa peke yangu tu, peke yangu kwenye wengi tuliamini, wengine wakatembelea wakaambiwa hiyo dini bwana inachagua. Sasa utakula tena nyamafu utakula. Na kijijini kwetu ng'ombe walikuwa ni wengi wanakufa. Kule Wasukuma huwa wachinji ng'ombe, ni mpaka afe. Kwa hiyo nyamafu na hazipimwi kwa kilo, Unaenda na ndoo, unapimiwa mle, unaweka kasedo ka mahindi, unapewa ndoo la nani. Kwetu nyama ilikuwa ni siku 365 za mwaka, ziko tu zinaning'inia hapo jikoni, zimefungwa fungwa kwenye moshi, zinapigwa moshi. Kwa hiyo mama akitaka kupika ni kwenda kukata tu, zingine zimekuwa ngumu sana, inakatwa asubuhi, inalowekwa, inapikwa jioni, ndio ilainike. Ni nyamafu. Kwa hiyo wenzangu wengine wakatishwa wakaachwa. Kwenye effort nikabatizwa peke yangu mkutano ule. Lakini sikiza nikwambie, yule mhubiri nadhani alikata tamaa, si ndio? Kubwa ya wiki tatu nabatiza katoto kadarasa la 5, tena kafupi, ilikuwa kafupi kipindi hicho na tumbo kubwa, alafu huku nimenyoka namna hii kama mnavyojua watoto wa kijijini walivyo. Nikabatizwa. Pastor, hiyo effort haikupata hasara kwa sababu ilibatiza mchungaji, si ndio? Tena mhubiri wa Injili. Pastor, na mimi nimehubiri mikutano mingi mingi mingi, nilikuwa najaribu kufanya hesabu mpaka sasa effort nilizofanya batizo zaidi ya 1000 na kitu. Yes. Sasa hiyo ilikuwa effort kubwa, ilikuwa effort ndogo. Kwa hiyo don't estimate any act of evangelism. Kitabu chako kimoja hicho unachokitoa huwezi kujua kitamsaidia mtu mmoja ambaye leo alikuwa anakusudia kujinyonga, pendo lisilo kifani, akafungua tu ukurasa wa kwanza akakutana na neno Mungu anakupenda, akapata faraja, Roho Mtakatifu akaongea naye, akamshawishi, akaahirisha, akaanza kumtafuta huyu Yesu na akaokolewa. Don't underestimate. Usikadirie vibaya tendo lolote la uinjilisti unalofanya. Kwani 4000 ni kitu gani? Si ni sahani mbili za wali mitaani humo? 1000, 2000 mbili. Kwani wewe kijana kweli huwezi kuahirisha kula milo miwili? Eti kweli kuna mtu mmoja hapa hawezi kupata kitabu? Siamini. Hujaelewa nguvu ya neno. Hujaelewa nguvu ya vitabu. Kitabu mtu anaweza kukichukua asikisome akakiweka hapo, akakipuuza, lakini siku moja Roho akakichukua tu kwa bahati mbaya, ukurasa wa kwanza anaikuta Sabato, anafuatilia, baada ya muda unamkuta kanisani. Sasa mimi sielewi, sisi tulioko hapa kwetu tunakosaje vitabu 100? Kwa sababu nimehesabu tu kwa haraka haraka hapa tunaelekea 50 na kitu. Vitabu viwili na wengine hawapo, walikuwepo jana. Kwa hiyo tutakuwa na ibada hiyo ya kutoa sadaka za vitabu pia. Wale wainjilisti njoni mlete vitabu hapa. Wakati wa wito ulete hapa Sabato ya kweli nini vya kutosha, na mtakuwepo kama tulivyofanya jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa niwaalike kwenye tafsiri kwenye neno la Mungu. Fungua kitabu cha Yohana sura ya kwanza. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza. Nimewakumbusha tena kwamba fungu ndiyo sehemu muhimu sana ya hubiri, na inaposomwa lisome. Kama unataka kulala ndio ulale sasa. Nisoma kwanza fungu, alafu sikiliza heading ya siku hiyo. Yohana sura ya kwanza mstari wa 35. Neno la Mungu linasema 35. Kama Mungu akipenda nitasoma mpaka nitakapofika nimechoka. Tusome Biblia. Waliofika waseme amina. Wanaonishangaa hawana Biblia, hawana hiyo kwenye simu, wako wananitolea macho waseme hatuna Biblia. Tusome. Kama uko jirani na rafiki yako naona basi tusomeni naye. Fungu la 35 linasema hivi, Yohana sura ya kwanza. Tena siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake. Akamtazama Yesu akitembea, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu. Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, Wakamfuata Yesu. Fungu la 38. Yesu aligeuka akawaona wakimfuata, akawaambia, mnamtafuta nani? Mnatafuta nini? Wakamwambia, Rabi, maana yake mwalimu, unakaa wapi? Akawaambia, njoni nanyi mtaona. Wakaenda wakaona kaapo, wakakaa kwake siku ile, nayo ilikuwa yapata saa ngapi? Saa 10. Fungu la 40. Andrea nduguye Filipo, Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohana na kumfuata Yesu. Huyo akamwona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemuona Masihi, maana yake Kristo. Akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe. Fungu la 43. Siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamuona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Betsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamuona Nathanieli akamwambia, tumemuona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanieli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanieli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama, Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanieli akamwambia, umepataje kunitambua? Umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwapo chini ya mtini nilikuona. Nathanieli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Akamwambia, amini amini nawaambia, taziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea kushuka juu na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Na hili ndilo neno la Bwana. Tuombe. Baba na Mungu wetu, sante kwa neno lako la uzima jioni ya leo. Tumekuja sasa Mfalme, tunatamani kusikia ukiyafafanua maneno haya kwa jina la Yesu, amen. Somo letu jioni ya leo lina kichwa kinachosema njoo uone, come and see. Mgeukie jirani yako mwambie njoo uone. Kama ni mzungu mwambie come and see. Wale mliokaa mbali na majirani, hayo ndio matatizo ya kujitenga na watu. Jifunzeni kuwa washirika na marafiki wa watu. Haleluya. Afadhali sana, afadhali. Maana hii dunia ina matatizo mengi. Sasa ukikaa peke yako hata kanisani na wewe ni bachelor, ukitoka hapa bado utakuwa peke yako. Si ni matatizo juu ya matatizo? Njoo uone, come and see. Ni kisa cha kuvutia sana. Very interesting story. Ninakipenda kisa hiki. Ni kisa ambacho kinaonyesha mambo mengi yanayohusu maisha yetu binafsi. Lakini jioni ya leo nataka kuona pamoja nawe mambo machache katika kisa hiki. Jambo la kwanza ni hili. Mungu anazo njia nyingi za kuwavuta watu wake kama tukimwinua katikati ya watu. Mungu anazo njia nyingi Za kuwavuta watu. Kama sisi tunaomfahamu tutamwinua. Sikiliza, huyu Yesu anasema, nami nikiinuliwa, nikiinuliwa, nikiinuliwa juu ya nchi, nitawavuta wote. Nitawavuta wangapi? Wote waje kwangu. Nikiinuliwa nitawavuta wote waje kwangu. Ni nani anayewavuta watu? Ni Yesu. Wajibu wetu ni nini? Ni kumwinua tu, ni kumwinua tu. Ninaiangalia hii movie, hii scenario. Sikiza, ninamuona Yohana Mbatizaji akiwa na wanafunzi wake, anamuona Yesu tu akitembea, anageukia wanafunzi wake anawaambia, tazama mwana kondoo wa Mungu azichukuae dhambi za ulimwengu. Neno hilo tu lilitosha kuwashawishi wanafunzi wake kumfuata Yesu. Sikiza nikwambie, neno hilo tu lilitosha kuwashawishi wanafunzi wake kuachana na Yohana na kumfuata Yesu. Biblia inasema wakaenda wakamfuata Yesu. Alipogeuka akawatazama, akawauliza, mnatafuta nini? Akasema, Rabi, tumekuja kwako, unakaa wapi? Akaambia, njoo uone. Wakaenda wakashinda naye, na tangu siku hiyo wale watu wawili wakabaki kuwa wanafunzi wa Yesu milele. Hao walikuwepo wakina Andrea ndugu yake Simoni Petro. Yohana alichokifanya ni kumtambulisha Yesu kwao bila mafungu, ni kusema tu huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu azichukuae dhambi za ulimwengu. Sikiza nikwambie, neno lako moja tu kwa huyo roommate wako mnayekaa naye, neno lako moja tu. Sikiza rafiki, Yesu anabadilisha, Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anakupenda, linaweza kubadilisha maisha yake milele. Ni mara ngapi umemwinua Yesu hata kwa maneno tu? Kwa maneno tu. Kuna mtu mmoja hapo amekata tamaa. Neno lako moja juu ya Yesu linaweza kubadilisha maisha yake. Kuna mtu mmoja hapo katika chumba chako ni mraibu wa addiction, ni mtu mraibu wa ulevi, mraibu wa sigara, mraibu wa picha za ngono. Anatamani neno moja tu, neno lako moja tu. Yesu anabadilisha tabia, akilisikia maisha yake yatabadilika milele. Neno lako moja tu. Maneno yako yanamwinuaje Yesu? Unamtambulishaje Yesu kwa marafiki zako? Ama unamuonea aibu? Kuna watu uko nao pale chumbani, hutaki hata wajue kwamba wewe ni Mwadventista Sabato, hutaki. You have concealed your identity. Umeficha utambulisho wako. Wanapokuuliza, rafiki ulikwenda wapi? Nilitoka kidogo. Kumbe ulikwenda kanisani. Rafiki unakwenda wapi? Nimetoka kidogo. Kumbe ulikuja kwa makambi. Kwa sababu unaona aibu kwamba huwezi kujenga hoja. Nadhani kutia moyo jioni ya leo, tumia nafasi yako hata kwa maneno. Yumkini matendo yako yana changamoto, lakini kwa maneno yako mtambulishe Yesu. Yesu atawavuta watu waje kwake. Yohana alipotamka hayo maneno, yakaleta wanafunzi wawili kwa Yesu. Hakufundisha fundisho lolote la imani, hakusoma fungu lolote. Yohana alichofanya ni hiki tu, huyu tena sio huyu, sema tazama mwana kondoo wa Mungu azichukuae dhambi za ulimwengu. Hilo neno lilitosha kumwongoa Andrea na mwenzake. Andrea alipokutana na Yesu hakunyamaza, akaenda kwa ndugu yake Simoni aitwaye Petro.
Akamwambia, my brother, tumemuona Masihi, twende na wewe ukaone. Petro akaondoka, wakaenda kwa Yesu. Yesu alipomwona Petro akamtangazia habari njema, wewe tangu leo utaitwa Kefa, yani jiwe, wewe utaimarishwa, wewe juu yake nitaweka uongozi kwa kanisa langu, wewe utakuwa mwanafunzi wangu. Na tangu siku hiyo Petro alikuwa mwanafunzi wa Yesu kwa kauli ya Andrea, tumemwona Masihi. Tumemwona Masihi. Kuna watu wanasubiri tu waambie nimekutana na Yesu. Kuna watu wanasubiri ushuhuda wako tu kwamba katika maisha yangu nimemwona Yesu. Kuna watu wanasubiri neno lako tu, nilikuwa muongo jamani, mimi nimemwona Yesu katika maisha yangu. Kuna watu wanangoja seme, jamani, nilikuwa napenda mambo ya video, mambo ya filamu, jamani, mimi nimemwona Yesu akinisaidia. Nilikuwa napenda picha za ngono, mimi Yesu amenisaidia. Nimemwona Masihi. Sasa nikwambie, Yesu anapotembea anakutana na kijana kutoka Bethsaida anaitwa Filipo. Yesu anamwambia follow me, nifuate. Filipo anatazama uso, anaona huyu si mtu wa kawaida, anamfuata Yesu. Filipo anapokutana na Yesu habaki peke yake, anakwenda anakutana na kijana mtanashati msomi anaitwa Nathanieli. Anamwambia, sikiliza Nathanieli, tumemuona yule aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Haleluya! Sasa nikwambie, angalia maneno ya Filipo anapomtambulisha Yesu. Sasa nikwambie, anamwambia Nathanieli, tumemuona yule aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, sio mwingine ni Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Sikiza nikwambie, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote waje kwangu. Kuna mtu mmoja ungemwalika kwenye ukumbi huu asingetoka kama alivyoingia. Kuna mtu leo ungemwalika kwenye makambi haya asingetoka kama alivyokuja. Lakini ulipomtazama ukamchukua, ukaona huyu haya ameshindikana. Ukamtazama ukaona huyu mambo ya dini wapi na wapi. Kwani na yule rafiki yako akasema pastor huyo mambo ya dini wapi na wapi. Sikiza nikwambie, Yesu ndiye anayevuta watu. Tumia fursa yoyote uliye nayo kumtambulisha kwa watu, kumsema kwa watu, kumweleza kwa watu, hata kwa maneno yako walike watu kwa Yesu. Watu watakuja wajionee wenyewe. Kazi yako sio kuwavuta, kazi yako ni kualika. Yesu ana uwezo wa kuwavuta. Kazi yako ni kuambia tumemuona Masihi, tumemuona yule aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Unamtambulishaje Yesu katika maisha yako? Jihusishe, unajihusishaje? Hata kwa maneno tu. Sema pastor, mimi siwezi kufundisha Biblia. Uhitaji kumfundisha mtu Biblia kumleta kwa Yesu. Pastor, mimi sijui. Achana na unabii. Uhitaji kujua unabii kuambia watu kuja kwa Yesu. Unahitaji kuambia watu yuko Yesu anayebadili maisha, njoo uone. Yuko Yesu anayeponya magonjwa, njoo uone. Yuko Yesu anayesamehe dhambi, njoo uone. Come and see. Lakini sikiliza, ninamuona Nathanieli akiitikia wito kwa namna ya kushangaza. Anasema, sikiliza wewe Filipo, are you serious?
Laweza jambo jema kutoka Nazareti? Can anything good come out of Nazareth? Filipo alikuwa honest. He was very honest. Nazareti hii ulikuwa ni mji ambao hata ungekuwa wewe usingetegemea lolote jema. Ni kakijiji kaskazini mwa nchi ya Israeli, kamezungukwa na minuko na milima. Nilibahatika kufika pale. I was there at Nazareth. I was there. Nataka nimtie moyo mama mkwe pamoja na Dr. Wino, kama hajaenda Nazareth ajiandae mwaka huu Novemba aende Nazareth. Ni kakijiji kako milimani. Historia inasema wakati wa Yesu kalikuwa na wakazi kati ya 200 mpaka 400. Literature nyingi zinasema hivi. Kati ya wakazi 200 mpaka 400. Kwa sababu ya jiografia yake kalikuwa ni kamji kasikofikika kwa miundombinu. Kalikuwa kamezungukwa na hills. Kwa hiyo hakukuwa na njia yoyote inayoenda mjini au inayoenda miji mikubwa iliyopita Nazareth. Kalikuwa ni kakijiji isolated. Kalikuwa ni kakijiji ambako walikaa watu wasiosoma, illiterate. Kalikuwa ni kakijiji ka watu maskini, poor people, wasioweza kupata maeneo wakajenga maeneo mazuri. Yaani ni kama hivi leo Tanzania kuna maeneo ambayo unreachable, wanakaa watu kwenye mabonde ya hatari hatari ambayo mtu unaweza ukaenda ukajikatia eneo kakaa, huhitaji kununua kiwanja. Umewahi kuziona hizo location? Hata hapa Dar zipo. Serikali imepiga marufuku watu wasikae hapa, na mtu anaenda anakata kipande chake, anajenga kabanda kaka, anaishi a squatter. Ndivyo ilivyokuwa Nazareth. Niliwahi kufika pale, kifika juu ya kile kilele cha kile kijiji, chini unaona bonde refu, yani unaiona miji ule mji. Sasa hivi kuna ghorofa ya kuzunguka ule mji. Ni mji mkubwa, una population ya watu karibu 79 kwa sensa ya mwaka 2021. Sasa kuna magorofa. Sasa unayaona magorofa chini juu ya kale ka kijiji unaona. Na kuna lile korongo ambalo walimsukuma Yesu alipojitambulisha kama Masihi, wanaume wale walikuwa ni kama wakamkamata Yesu wakamtupa kwenye ile korongo. Lile korongo ni ukingo wa ule mji, wa kale kijiji. Ukiburuzwa humo unafika huko miguu ni vipande vipande. Alafu unaona tabia za wale watu. Watu wanaoweza kwenda kutupa ndugu yao kwenye korongo. Ilikuwa ni kamji ka watu hawaeleweki. Kwa hiyo usingetarajia jambo lolote jema kutokea Nazareti. Sikiliza nikwambie, nataka niseme nini? Nataka niseme jambo hili. Sikiliza nikwambie, Mungu akitaka kukutumia, historia yako haizungumzi tofauti, haizungumzi lolote. Bwana akitaka kukutumia, your history doesn't matter. Bwana akitaka kukiinua, historia yako sio kikwazo kwake. Usikatishwe tamaa kwa sababu ya historia yako, mahali ulikotoka, tatizo lako, umbile lako, sura yako. Siza nikwambie, Bwana anaweza kumwinua yeyote amtakaye kutoka popote, mazingira yoyote, historia yoyote, ili mradi amekubali kutumiwa na yeye. Kwa nafikiri kulikuwa hakuna miji mizuri ambayo Yesu angezaliwa. Kulikuwa na Jerusalem, a civilized city, Wakati huo ilikuwa kusini mwa nchi, Jerusalem. Kulikuwa na miji kama Jeriko. Lakini sikiliza, Mwokozi wa ulimwengu akachagua kuzaliwa na kuishi katika kijiji cha maskini cha hohehahe kisichofikika, hakina miundombinu, kinachodharauliwa. Hapo ndipo Mwokozi wa ulimwengu aliamua kuzaliwa. Na nakutie moyo, hata leo ukikubali Yesu azaliwe katika maisha yako, maisha yako yatabadilika bila kujali historia yako. Yesu alikipa kile kijiji umashuhuri. Leo ni kijiji kinachotembelewa na watalii kutoka dunia yote. Ukiingia leo Nazareth utakuta Waingereza, Wataliano, Wafaransa, Jerumani, Wahindi, Waarabu, every corner wako pale. Historia yake ikabebwa na mwana wa ulimwengu. Sasa nikwambie, Yesu akiwa sehemu ya maisha yako, CV yako itapanda. Ya historia yako, your CV, CV yako, curriculum vitae yako inategemea Yesu kuwa ndani ya maisha yako. Mimi wana watu, mimi nafikiri watu wangeulizwa wapige kula. Baadhi yetu tuwe wachungaji, tungepigiwa kula. Mimi na Kivuyo tungepigiwa kula ya kuwa wachungaji. Historia zetu ni zinatisha tisha. Wengine hata majina ya vijiji tulivyozaliwa, likitajwa jina la kijiji unashtuka. Dokta, mimi nimezaliwa kijiji kinaitwa Ng'ombe. Kijiji tu jina lake ni nini? Ng'ombe. Huko Mwanza, huko wilaya ya Misungwi. Mkipanda haisi, Makonda walijua kututania. Ukikaribia hapa anasema shusha ng'ombe wawili. Sasa ninyi ndio mtajielewa kama mnaoshuka ni ng'ombe au kijiji ni ng'ombe. Ninakumbuka enzi tunaendesha yale malingi yale, umeweka kawaya fulani, unatembea, una shati moja refu linatoka hapa mpaka huku, hiyo ndio kaputula, hiyo ndio kila kitu, na unakwenda umetuma sigara, sigara mbili chenji mia ngapi, halafu hako ka movie kakaletwa, halafu washiriki wa kula sema kwamba pigeni kula. Wangesema ondoa huyu mtoto kibaka huyu. Sasa nikwambie, usiumie kwa sababu ya historia yako. Umia kwa sababu Yesu hajazaliwa katika maisha yako. Usiumie kwa sababu ya mambo yaliyopita. Umia kwa sababu Yesu hajazaliwa katika maisha yako. Yesu akizaliwa anaweza kukuketisha pamoja na wafalme bila kujali historia yako, elimu yako, mahali unapotoka, sura yako, umbile lako halina tofauti. Yesu akiamua kutumia, he can bless you anywhere. Unajua wengi tunahangaika na CV za dunia hii. Tumemwacha Yesu. Tuna improve elimu, Yesu pembeni. Tunatengeneza sura, Yesu pembeni. Tunaboresha mavazi, Yesu pembeni. Tukidhani kwamba hiyo ni sifa itakayotufanya tukubalike, tueleweke, tuheshimike, tuinuliwe. Sikiza nikwambie, ni Yesu pekee ndani ya maisha yetu atakayefanya viwango vyetu vipande na heshima yetu duniani. Yesu akiingia moyoni, anageuza Nazareth kuwa mahala penye heshima. Dunia ina watu wamekata tamaa kwa sababu ya historia zao. Dunia imejaa watu ambao wamekata tamaa kwa sababu ya Nazareth zao. Wakiangalia ukoo wangu, mchungaji, hakuna aliyebahatika kufunga ndoa. Angalia bibi yangu aliolewa mara tatu, Na mwisho amelala mauti bibi yangu akiwa hana mume. Angalia mama yangu ameolewa akaachika, kaolewa akaachika. Dada zangu nao mchungaji wameolewa akaachika, wameolewa akaachika. Mimi mwenyewe naniona miaka 35 hakuna mume, nimetaka tu ni sasa nipate mtoto tu, hata ni nini. Sikiza nikwambie, Nazareth inawezekana ikapata heshima kama Yesu atazaliwa, bila kujali historia. Wewe ng'ang'ana Yesu azaliwe kwako, awe rafiki yako, awe mbia wako, awe mtu wako. Sikiliza, Yesu akiwa ndani yako, Nazareti itapata heshima. Hata kama kwenu hakuna aliyepata pesa nyingi, hata kama kwenu ukoo mzima ni wa mafukara, unaweza kuanza wewe kuwa tajiri. Kubali wewe Yesu azaliwe kwako. Mimi kwenye ukoo wangu, Yesu alipozaliwa kwangu, nilikuwa mwanadamu wa kwanza, mwanadamu wa kwanza kupata bachelor's degree. Pastor, kwenye ukoo. Naelewa maana ya ukoo, pastor? Mchukue mama na ndugu zake huko, mchukue na baba na ndugu zake huko. Lakini kwa kiumbe wa kwanza kuwa Mwadventista wa Sabato. Na Yesu alipoingia ndani ya maisha yangu kama Mwadventista wa Sabato, ndiye aliyenipa hii akili ya kwenda shule na kupenda shule na kupata bachelor's. Sikiliza nikwambie, Yesu akizaliwa hata Nazareti panaeleweka. Kozi sasa hivi kwenye ukoo wetu kuna Wasabato wengi, mama yangu, ndugu zangu Waadventista wengi. Kuna mtu mmoja anaishi Nazareti, Nazareti ya kihistoria. Akitazama kila upande anaona laana, laana, mikosi, mabalaa, na anaona na yeye ni kama anapita barabara ile ile. Nataka nikualike jioni ya leo ukubali Yesu azaliwe moyoni mwako. Kuna mtu mmoja hapa anasita kumtambulisha Yesu kwa watu wengine kwa sababu anasema mimi siwezi kufundisha vizuri watu. Nataka nikupe wito jioni ya leo, wewe tu mtangaze Yesu hata kwa neno. Waambie watu njoo uone. Waambie tu watu kuna mkutano unaendelea kwenye ule ukumbi, kuna miujiza inatendeka hapo. Nani amepona? Njoo uone. Kuna mahubiri yanaendelea humo ndani. Sikiliza rafiki yangu, yatakubadilisha. Wewe umebadilika, usimjibu. Mwambie come and see. Chukua kitabu mpelekee mtu mmoja, mwambie rafiki, hiki kitabu kitabadilisha maisha yako, ni cha kipekee. Akikuuliza wewe kimebadilisha maisha yako, mwambie soma utaona. Mimi nawapenda wainjilisti wa vitabu kwa sababu mimi nimekuwa mwinjilisti wa vitabu. Mwinjilisti wa vitabu anaweza kukusimulia habari ya kitabu na yeye hajawahi kukisoma hata peji mbili. Akakwambia sikiliza, hiki kitabu kimeokoa maisha ya wengi. Hiki kitabu ukisoma ukafika nusu ya kitabu hiki utakuja kunishukuru. Nusu ya kitabu kitakufanyia maajabu. Usimuulize yeye kimemfanyia mangapi, maana ndio ametoka nacho dukani saa hiyo, ametoka nacho ABC saa hiyo hiyo, na ana kitu. Mimi nimekuwa mwinjilisti wa vitabu na pastor. Sisi tumekuwa wainjilisti wa vitabu. Nimeuza vitabu na pastor kule Norway. Wewe kwa mzungu. This is a very good book for people. Yeah, this will change your life. If you are struggling with addiction, many people have changed their life because of this book. Mzungu anasema okay. Okay, let me try it. How much do you sell?
Umeuza. Ndivyo tunavyotakiwa tumuuze Yesu. Wewe usihangaike na maisha yako. Time yako kama haijaja, wewe mpigie Yesu promo kwa watu. Tumemuona Masihi, tumemuona aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. Tumemuona. Jambo jema laweza kutokea Nazareti? Sina hakika, lakini njoo uone. Nazareti, Nathanieli alipoenda hakuona. Alipomuona Yesu, Yesu alipomuona Nathanieli kwa mbali tu, kamwambia, tazama Muisraeli kweli kweli, wala hamna hila ndani yake. Yesu akayafunua maisha ya Nathanieli, akamweleza siri zake. Saa hiyo hiyo Nathanieli akaanza ungamo, akaanza kutubu dhambi na kujisalimisha, anasema wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Nathanieli akampokea Yesu. Haleluya. Walete watu kwa Yesu. Yesu anajua atakavyowafanya. Walevi walete, wazinzi kule mitaani walete, wanaofanya mambo ya ovyo walete, usihangaike nao. Kuna watu hapa wanakutana na walevi wanaanza sayansi, ninataka nikusaidie jinsi ya kuacha pombe. Asubuhi ukiamka kunywa maji vikombe 10, alafu uwe na pakiti ya pipi, alafu sasa saa 12 tena kunywa tena glasi ngapi? My brother, hivi unaifahamu dhambi wewe? Mwambie yuko Yesu atakukatia kiu ya pombe mara moja. Come and see. Bwana anahitaji vijana wa kiume na wa kike jasiri watakaompromote Yesu kwa viwango vya juu, hata kama maisha yao wenyewe hayajakuwa nani sana. Sikiliza, wokovu ni process. Usiogope kumtambulisha Yesu kwa sababu wewe bado hujafika. Hata Paulo anasema sijizani kwamba nimeshafika, bali nakaza mwendo. Sasa shetani anakuambia wewe wakuhubiri wewe. Wewe juzi tu mlikuwa mnachambana na Joyce na watu wakakusikia. Wewe yamepita hayo. Mpromote Yesu. Wangapi jioni ya leo anasema Mungu nisaidie. Kuna Nazareth inanikatishaga tamaa sana. Kuna history yangu inaniumiza. Nisaidie nisahau, nikutazame wewe. Nisaidie kukutambulisha kwa watu. Kama kuna mtu mmoja ambaye hilo ni ombi lake, siaje hapa mbele tuombe. Tumkabidhi Yesu historia zetu. Kama umeandika ombi lako, weka kwenye sanduku hapo. Kisha tuombe. Sala bawa huwa ni sifa yangu kwa maisha Vitabu 100.
Yeah.
Kesho kazi yetu tukimaliza mahubiri tunaanza kutembea kwa walinzi pale.
Yeah.
Yesu anakupenda. Kwa wafanya usafi, Yesu anakupenda. Kwa watumishi humo kwenye maofisi, yaani kesho itakuwa ni vurugu hapa, vurugu ya kumpromote Yesu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Piga picha, tufike ofisi moja na wafanyakazi watatu, kitabu kimebaki kimoja, alafu tumpe kimoja, wengine wanasema hatuna vitabu. Jamani, mimi ningependa hicho kitabu, sinakuwa aibu. Wale wainjilisti wako wapi? Ukae hapo uanze kupokea pesa za vitabu. Mwingine aende huko, mwe wawili. Mwingine chukua vitabu huko, mwingine abaki hapo. Kwa hiyo walio na keshi wakanunua vitabu hapo hapo. Kuna watu watakuwa wanapokea hapo. Yule mwinjilisti nani? Yale makaratasi yako wapi?
Hello rafiki, kwa majina naitwa Yusufu Samson Ruben, mwenyekiti chama cha Tucasa Duce, pia ni miongoni mwa wazee wa kanisa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Keko. Niko hapa kukupatia habari njema juu ya sikukuu za vibanda au makambi yanayotarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 22 hadi tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka huu 2023. Hivyo kama ndugu, jamaa, rafiki, mwanachama na washiriki wote, mnaombwa kushiriki makambi haya kwa kutoa sadaka zenu za shukrani kwa Mungu pamoja na sadaka ya uwezeshaji wa kambi hili. Pia uwepo wako ni wa muhimu sana katika kambi hili ili kushiriki pamoja mbaraka huu ambao Mwenyezi Mungu ametuandalia kwa mwaka huu kupata. Bwana akubariki sana unapopanga kushiriki kambi hili la pekee kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Amen.